Sekta binafsi ndio wajenzi, wamiliki na waendelezaji wa sekta ya viwanda na biashara nchini. Serikali ya awamu ya sita katika kuendeleza mahusiano mema na sekta binafsi kwenye ujenzi wa uchumi wa nchi itaendelea kuwekeza mazingira wezeshi kwa sekta binafsi kutumia sera ya mashirikiano kati ya serikali na sekta binafsi kwa maana public private partnership. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuweka mazingira rafiki, ni lazima wafanyabiashara nao walipe kodi. Kodi ni lazima iwe fair ya kuhakikisha kwamba there is a win-win situation. Serikali ina win na mfanyabiashara ana win. Kodi iwe sustainable, iwe endelevu. Tunakutax leo ili kesho biashara yako iendelee kuwepo, tukutax tena kesho na mtondogoo. Haina maana kuitax biashara leo ikafa, kwa sababu kesho utamtax nani? Si utakayemtax atakuwa hayupo. Kwa hiyo wenzangu ambao tupo kwenye Tax Collection Authority kwa maana TRA, ni muhimu kulizingatia hilo, na kila siku business mind ndio hiyo inatawala katika kufanya maamuzi yetu. Ndugu zangu, nimeombwa hapa nitoe kauli. Basi wale ambao wana zoo hapa au wamekuja na wanyama, kama wanaweza kutustahimilia watustahimilie. Watustahimilie weekend hii ipite hapa, na sisi tutapiga debe kwenye magrupu ya wanatanga huko, waje waone wanyama. Sio rahisi kumuona.
Jumla ya taasisi na makampuni 50, wajasiriamali wa Tanga 70 na wajasiriamali wa kutoka mikoa mingine 25 wameweza kushiriki katika maonyesho ya mwaka huu ukilinganisha na taasisi na makampuni 75 na wajasiriamali 95 walioshiriki mwaka jana. Katika maonyesho ya mwaka 2022, wananchi waliotembelea maonyesho wanakadiriwa kuwa 10,000. Idadi hii ya washiriki imejumuisha wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa utalii, katika maonyesho haya tumeweza kujionea matangazo ya maeneo ya utalii ikiwemo hifadhi ya taifa ya Saadani, Mkomazi, mamlaka ya hifadhi ya taifa ya Ngorongoro, kutangaza utalii wa mapango yetu ya.
Kwa utekelezaji wa mradi huu sasa inawezesha meli kufika mpaka bandarini na kuhudumiwa kwa haraka na kwa ufanisi mkubwa zaidi. Kwa hiyo tunapenda kutoa rai kwa watumiaji wa bandari waweze kutumia bandari yetu ya Tanga kwa ajili ya kufungua fursa mbalimbali za kiuchumi, na sisi tunasema bandari ni lango la biashara kitaifa na kimataifa. Na tuko hapa pia kuja kuhakikishia wateja wetu kwamba wafike au waitumie bandari ya Tanga, nasi tutawapa huduma bora ambazo wanazitarajia katika viwango vya kimataifa.
Nini siri ya mafanikio yenu? Mmeburuza sana, tumeona mmeng'ara katika maonyesho.
Tumeweza kukutana na wadau wengi ambao tunafanya nao kazi, yani wadau ambao wanatumia bandari. Kwa hiyo tumeweza kupata muda wa kupata mrejesho, na maanisha feedback kutoka kwa wadau. Tume take note na vile vile tunaenda kufanyia kazi vile ambavyo tumekuwa tukiwatembelea katika mabanda yao na kuvipokea kwa ajili tu ya kuboresha utendaji kazi katika bandari ya Tanga.
Malize majina yako na nafasi yako.
Naitwa Rosie Peter Tandiko, ni mkuu wa kitengo cha masoko na biashara bandari ya Tanga.